Uongozi uliopo, kamati ambayo ipo ya soko hili ni kamati ambayo inaonekana ina mambo maovu mengi sana, ikiwemo swala la rushwa, ikiwemo uonevu, ikiwemo kufanya vitu kwa kutozingatia miongozo. Kwa hiyo ule uongozi natangaza rasmi, uongozi wote wa kamati ya soko hapa nimeusimamisha rasmi na barua zitafuata. Tutateua uongozi wa muda. Serikali ya awamu ya sita inatakiwa isimamie sheria, isimamie kero zote na kuzitatua. Serikali tunaoisimamia tunatekeleza ilani ya chama tawala. Chama tawala kilichopo madarakani ni chama cha nini? Cha CCM. Sisi kama halmashauri hatutakubali kuhakikisha kwamba ilani haitekelezwi kwa watu wachache ambao wanataka kuhakikisha kwamba ile ilani haitekelezwi. Uongozi uliopo, kamati ambayo ipo ya soko hili ni kamati ambayo inaonekana ina mambo maovu mengi sana, ikiwemo swala la rushwa, ikiwemo uonevu, ikiwemo kufanya vitu kwa kutozingatia miongozo. Sisi kama halmashauri, sisi kama serikali, hilo hatutalifumbua macho, na leo ndio mnaona tumekuja kutekeleza kwa vitendo. Sasa kutokana na mambo ya rushwa ambayo tumeona kwenye hiki kibanda, imeonekana wamechukua shilingi 150,000. Serikali ipo, mimi nipo hapa kwa niaba ya rais, kwa niaba ya Mheshimiwa DC, kwa niaba ya chama tawala, na ninasimamia ilani ya chama tawala. Hilo hatutalifumbia macho, na mwisho wa siku ndio maana tumekuja kuchukua hatua hapa. Kwa hiyo ule uongozi natangaza rasmi, uongozi wote wa kamati ya soko hapa nimeusimamisha rasmi na barua zitafuata. Tutateua uongozi wa muda ambao unatakiwa usimamie. Baada ya hapo tutafanya tena kwa kuzingatia sheria na kuhakikisha kwamba ule uongozi ambao wenyewe ambao sio wa muda sasa, wenyewe uongozi kamili utakuwepo hapa. Lakini natamka rasmi kwamba uongozi uliokuwa unaongozwa na yule mwenyekiti Idrisa pamoja na katibu wake pamoja na mwekazina wake, lakini wale viongozi kama wengine wataonekana mle ndani hawana shida, watajirudia kwenye uongozi wa muda. Lakini wale watatu, mweka hazina, mwenyekiti wake na katibu wake, wale natamka rasmi nimewasimamisha. Kwa hiyo uongozi mwingine utaendelea kufanya kazi. Naomba nitoe rai, wananchi mtekeleze majukumu yenu. Serikali ya awamu ya sita inawapenda, inapenda mwananchi kipato kiongezeke kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine pasipo kuvunja STK. Lakini pia naomba niipongeze serikali ya awamu ya sita kupitia mpango na bajeti kwa mwaka huu tunaoendelea nayo, imetenga shilingi milioni 80 ambao kwa ajili ya kuboresha hili soko, na mpaka kufikia tarehe ya leo tayari tumeshaingiza kwenye hiki kijiji milioni 40. Utekelezaji mtaona baada ya muda unaendelea. Saizi upo taratibu za nini? Za manunuzi.
Na kabla ya yeye kufika, mimi nilifika hapa na nikaona hiki kitu sio salama. Maana msio mkafikiri ni mkurugenzi tu. Haya mabanda tukiruhusu ya sampuli watafanya biashara watu 10 tu humo ndani. Kwa hiyo lazima visehemu hivi vitumike vizuri ili kila mmoja apate sehemu ya kufanyia biashara. Wote je ni mashahidi, mnaona hiyo barabara hapo tunafumua kuingia mahakamani. Maana yake ni biashara zitafanyika kwa sasa. Lakini barabara ya kwenda West Kilimanjaro nayo tunaitengeneza hapo. Maana yake ni kwamba kutoka kule kwa Kulinge kule kuja mpaka tunaita nini kanisa la RC, hakuna biashara tena. Humu ndani ukawa na mavitu kama haya, watu watafanya biashara.
Hapa tuambizane ukweli. Mkurugenzi, hela inakusanywa madukani kila mwisho wa mwezi, kila duka 1,800. Kila siku ya soko Jumatano tunakusanywa hela 130,000, Jumamosi 150,000. Hizi hela sijui zinaenda wapi.